Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaahidi kuendelea kushirikiana na Umoja wa Ulaya EU katika kufanya utafiti wa kina utakaosaidia kupata taarifa sahihi za maeneo madini yanapopatikana ili kuongeza uwekezaji katika uvunaji rasilimali madini hususan madini mkakati kwa manufaa na maslahi ya Watanzania. Hayo yamesemwa leo Disemba 11 jijini Dar es Salaam na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alipokutana na ujumbe wa uwakilishi kutoka EU ukiongozwa na Bwana Hanspaul Stausboll ambaye ni mkurugenzi wa miradi ya EU bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Nitaenda kunukuu. Utafiti ni moyo wa sekta ya madini na ndiyo maana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele katika utafiti wa kina wa madini kupitia mkakati kabambe ujulikanao kama Vision 2030 ambapo umelenga kuongeza eneo la utafiti kutoka asilimia 16 ya sasa mpaka asilimia 50 ifikapo mwaka 2030. Ni dhahiri kazi hii ni kubwa na serikali haiwezi kuifanya peke yake pasipo wadau. Taarifa njema ni kwamba tayari serikali tumeshaanza kufanya kazi na EU katika utafiti kupitia ubalozi wa Hispania nchini. Yapo maeneo ambayo tumeyatambua kwa ajili ya mradi wa kufanya utafiti wa kina wa kurusha ndege na tupo katika hatua za mwisho za kuanza kwa mradi huo wenye manufaa makubwa kwa nchi yetu, aliongeza Waziri Mavunde. Aidha, Waziri Mavunde alibainisha kwamba mazungumzo hayo na ujumbe wa EU yamejikita katika kuimarisha mashirikiano kwenye uendelezaji sekta ya madini huku ikichagizwa na ukweli kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi chache ulimwenguni zilizobarikiwa madini mbalimbali yakiwemo ya kimkakati kama grafiti ambayo ni kivutio kwa wawekezaji wengi kutokana na mwelekeo wa dunia katika kupunguza hewa ukaa ifikapo mwaka 2050 kwa matumizi ya nishati safi. Eneo la pili tulilozungumza ni eneo la kuyaongezea thamani madini yetu ndani ya nchi badala ya kusafirisha kiwa ghafi, amesema Mheshimiwa Mavunde.